Ama vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri. La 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 la. Na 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 na.
Mboka, nimekuita sana mpaka nimeanza kupata hofu. Uko sawa?
Niko sawa. Nilikuwa nafanya ibada kidogo, kwa hiyo sikusikia ukiwa unagonga, niwie radhi kwa kweli.
Oh, hivi kumbe wewe unasali? Mbona sijawahi kukuona? Na kwa nini tunasali wote?
Kuna ibada za pamoja na kuna ibada ya mtu mmoja mmoja kufanya maombi na kumshirikisha Mungu wake. Na mimi nilikuwa nafanya ibada binafsi, nazungumza na Mola wangu aweze kunipa wepesi kwenye baadhi ya mambo.
Vizuri. Nimekuja Mboka, kuna swali nataka nikuulize.
Swali? Ni swali gani hilo? Niulize.
Hivi ukiwa na mwanamke unatamani mwanamke wa aina gani? Yaani unatamani mwanamke akufanyie nini?
Karo, zaidi ya mara moja nimekuambia usiniletee habari za wanawake. Mwanamke mwanamke kila siku. Nishakwambia acha. Kuna wanawake hapa Bongo bwana. Bwana mimi sipendi mambo yake ya kundi. Nitakuvuruga siku moja. Acha hiyo mambo bwana. Wewe vipi?
Lakini
acha. Kwanza ondoka. Ondoka bana. Wewe vipi? Ah.
Mapenzi ni asali, mapenzi ni sukari, mapenzi ni matamu usisikie. Ukipenda haujali chochote unakubali. Ili mradi baby afurahie. Jamaa kupendwa raha, kupendwa
Wewe vipi?
Jamaa kupendwa tamu, tamu.
Unajua wewe ni mtu wa maana sana. Ila tatizo lako ni hilo moja tu. Huwa unanikwepa sana ninapotaka kujua vitu vya muhimu kuhusu wewe.
Mimi sikukwepi. Nitakukwepaje mtu wa maana kama wewe? By the way, toka nimefika humu ndani, wewe ndio mtu pekee kwa upande wangu. Unanijali, unanipenda. Ukiona sijakujibu kitu Karo, maana yake muda wake haujafika. Kuna siku itafika, nitajibu kila swali lako. Swali jibu, dukuduku lote itakwisha. Endelea kuwa na subira, sawa?
Kwa nini hiyo siku isiwe leo?
Ah, Karo, leo? Hapana. Kuna muda utafika, kila kitu kitakuwa hadharani. Utafurahi na kuhakikishia. Sawa eh? Ila Karo, we ni mrembo, bonge la mwanamke, una upendo, unajali. Kuna muda halmashauri ya kichwa changu inawaza na kuwazua kusini mashariki. Kiukweli, atakaye kuoa wewe atafaidi sana.
Kosa langu kumpenda, kosa langu kumheshimu. Kama kumpenda kosa, nimekubali sawa. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana utakuwa juu.
Afadhali nimekukuta dadangu kipenzi. Leo nataka uniandalie mayai ya kukaanga, maana sijisikii kula chakula chochote kigumu. Then unichemshie maziwa, uniwekee na karafuu kwa mbali, ila sukari usiniwekee, nitaweka mwenyewe. I hope utakuwa umenielewa.
Hivi wewe unajielewa? Uko timamu kweli wewe?
Ni toka lini umeanza kunyanyua huo mdomo wako mchafu na kunituma? Spora, uko sawa? Umeanza kunizoea vibaya, si ndio? Sitaki hayo mazoea yako mabaya, kunguru wewe. Atoka.
Da Rebecca.
La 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 la.
Vipi sasa kuhusu ile dili letu? Maana mimi nimeshapachoka humu ndani.
Tulia basi kwanza Spora. Sawa. Hutakiwi kuzungumza hivi vitu ovyo ovyo. Madili ya pesa siku zote wanaenda kimya kimya. Sawa. Yuko Patricia?
Ah bwana, usinitajie hilo jina mimi. Yupo huko jikoni.
Karibu mume wangu kipenzi.
Asante mke wangu, malikia wangu. Vivian, unaendelea vizuri? Maana toka nilivyoondoka sijakupigia simu.
Pole kwa uchovu darling. Hope uko salama. Mimi naendelea vizuri kabisa. Nafurahi tu kukuona umerudi nyumbani ukiwa uko salama mume wangu. And vipi, utaoga ndo ule ama utakula ndo uoge?
Vivian, mke wangu na maneno matamu sana. Ndio maana nikiambiwa nichague mtu mwingine zidi yako, nitakuchagua wewe.
Mapenzi ni asali, mapenzi ni sukari, mapenzi ni matamu usisikie. Ukipenda haujali chochote unakubali, ili mradi baby afurahie. Jamaa kupendwa raha, kupendwa raha. Jamaa kupendwa tamu, utamu, kupendwa raha.
Pendo wangu mimi na wewe, rafiki yangu mimi na wewe. Wacha waseme na waseme, kitakachotutenganisha kifo. Macho nayo yanawasha siku hizi ndo uzee. Ah! Ah. La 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 la. Yaani mtuangie swaiba wangu kashasha kashasha, sachi mtambo pale. Kashasha. Tap ya hapa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you've dialed is not available at present.
Hapatikani. Kashasha kapatwa na nini rafiki yangu jamani, siku kadhaa simpati. Lo. Huu mwamba vipi bwana? Mtuangie tena huyu. Labda nayo mitandao inasumbua muda mwingine ukuta mtandao umeshuka.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hapatikani. Patwa na nini huyu naye jamani huyu?
Kutimiza ndoto baada ya jana misukosuko. Nikisema nikae ama nimechoka, taniletea nani? Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka, wanatuona si machizi.
Oh, kumbe umerudi muda mrefu.
Yeah, nimerudi muda mrefu sana. Sema nilipumzika kidogo.
Mimi nilivyotoka tu chumbani nikaja moja kwa moja jikoni.
Imekuwaje tena boss lady umeingia jikoni? Humu ndani tupo mimi, Spola, Karo. Haya mambo ya kupika pika boss lady sio level yako bwana, eh? Yaani unatakiwa ukae ule maisha basi.
Wewe Rebeka wewe. Hebu acha mambo yako bwana. Yaani pesa zangu, mafanikio yangu bado hayaondoi ukweli kuwa mimi ni mwanamke. Lazima ninapokuwa napata nafasi naingia jikoni kukorofisha hivi kama mwanamke.
Yaani unapenda kujitesa wewe. Hey. Yaani laiti kama mimi ndo ningekuwa wewe na pesa zote hizi. Nianze kuhangaika hangaika na majiko, sijui niungue ungue. Awe, subutu.
Nisikilize rafiki yangu. Maisha sio rahisi kama unavyofikiria. Yanahitaji nidhamu kubwa sana. Na hiyo kula bata ni sehemu ndogo sana kwenye maisha. Ingawa sio vibaya ukipata fedha kufanya hivyo kwenye maisha. Na hili swala la kuingia jikoni mimi nalipenda toka zamani. Nadhani wewe unalijua hilo. Napenda sana kupika.
Kweli kwenye miti hakuna wajenzi. Yaani mimi ninavyozitamani hizi pesa, ninavyoyatamani haya maisha yako, ndo ningeyapata mimi sasa. Awe, mbona wangekoma huko? Yaani ningekuwa nikitembea tu ni boss lady au iron lady. Ala. Haya, umetupikia nini leo?
Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka.
Spora, nimekuwa nikijiuliza hii chuki dhidi yangu nimekukosea nini kikubwa? Mara zote tulikuwa tukipendana sana, lakini upendo umekufa kabisa. Nimekukosea nini mdogo wangu mzuri? Au kosa langu mimi kukurekebisha? Inawezekana ikawa unaona mimi ni mshamba sana, mjinga, lakini maisha hayahitaji kiburi mdogo wangu. Maisha yanahitaji heshima na adabu. Kuna wakati utafika utatamani nyakati zirudi nyuma, lakini utakuwa umeshachelewa. Na asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Ulimwengu utanifunza? Wewe unaujua ulimwengu wewe? Eh? Sitaki hayo mahubiri yako. Kama unataka kuhubiri nenda huko kafungue kanisa, tujue moja. Yaani nakuchukia wewe Karo na wengine wote humu ndani. Kasoro tu dada mwenye akili zake Rebeka. Wengine wote makubwa jinga.
Okay. Tufanye sisi undani wote makubwa jinga. Wote. Hata da Patricia pia. Dada anayekuweka wewe mjini. Na yeye ni mjinga, si ndio? Nikisema niende kumwambia hizo kauli ulizozisema hapa, utakuwa tayari kwa matokeo? Nikamwambia ulichokiongea?
Wakumbushie kuishi na watu vizuri, usiwe kiburi, maana atakayekuzika umjui.
Bosi wangu, niwie radhi kwa kuchelewa kufika. Kuna jambo limenitinga kidogo.
Jambo? Kwa jambo lina muhimu kiasi hicho
Kuliko mimi ninavyokuhitaji.
Samahani sana. Haitojirudia tena. Nitazingatia muda.
Patricia ananipanda kichwani. Nimempa saa 24. Mpaka muda huu hajadeposit hela zangu. Ana utani na maisha yangu.
Mimi nakusikiliza wewe. Nasubiri maelekezo.
Usiku nitampigia simu ili kesho aje mwenyewe tufanye mazungumzo. Endapo kama atakaidi, nitaenda mwenyewe nyumbani kwake. Na msimu huu nitakavyoenda, hakutokuwa na mazungumzo aina yoyote.
Siku nyingine ya kutimiza ndoto, baada ya jana misukosuko. Nikisema nikae ama nimechoka, taniletea nani? Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka, wanatuona si machizi, kisa wao wamepata, wanasahau kesho imefichwa, kesho ni fumbo.
Mabinti zangu, dada na mama yenu, nimeshawaandalia madikodiko. Karibuni tule.
Kabisa. Leo tunakula chakula cha Big Boss. Lakini jamani, kuna kitu hapa bado kina miss.
Kitu gani?
Mume na watoto.
Rebeka, hakuna mwanamke yoyote asiyetamani kuwa na mume na watoto. Lakini mimi naamini wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Dada, chakula ni kibichi. Mimi siwezi kula.
Nisije nikaumwa na tumbo bure.
Hebu sisi tuendeleeni kula, achaneni naye. Alafu Karo, usisahau kumpelekea Mboka chakula.
Kwani lazima kila kitu cha Mboka afanye Karo? Leo chakula nitampelekea mimi mwenyewe Mboka.
Kama umesema mwenyewe, mimi nani nipinge?
2 0 is 20 divided by 4 is 5.
Siku nyingine ya kutimiza ndoto, baada ya jana misukosuko.
5 times 2 is equal to 10. 10 times.
Nikisema nikae kama nimechoka, nileteana.
Mboka. Mboka.
Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanaisiri juhudi za baraka, wanatuona si machizi, kisa wao wamepata.
Naona mahesabu kidogo.
Nakumbuka kidogo mambo ya zamani hapa.
Sawa. Nimekuletea chakula hiki. Hakikisha unakula unashiba. Sawa mkaka mzuri? Unadua nini? Au unataka chakula wewe nakuletea Karo peke yake? Kula bwana. Sawa.
Sitengeneze maadui wewe. Mboka from zero to hero, uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana uta.